Kuna msemo usemao ukielimisha mwanamke umeelimisha jamii. Lakini katika masuala ya kiuchumi, wanawake wakiwa na kipato, basi familia zao na taifa kwa ujumla haziwezi kutetereka kiuchumi. Wadau wa masuala ya kijamii wanaona ni muhimu wanawake wakajikita katika ujasiriamali ili wawe na kipato cha uhakika na kuleta ukombozi wa kiuchumi ndani ya familia na taifa kwa ujumla.
Mtazamaji na karibu ni mjadala hivi sasa, na leo tunazungumza uwezeshaji wanawake, lakini kwa upande wa kiuchumi zaidi. Tunajua tuko katika kampeni yetu ya kibiashara zaidi. Niko ndani na Sylvester Pasco, yeye ni mhamasishaji wakihamasisha watu tofauti tofauti kuanzia ngazi za vyuo na pia katika mitaa yetu na popote pale, na sasa hivi tuko naye ndani ya studio zaidi tukiangazia hilo, na kikubwa nirudi kwake tu. Kwanza karibu sana.
Asante sana.
Ya, na tunaposema uwezeshaji wa wanawake kiuchumi tunakuwa tunalenga nini hasa?
Ni kumjengea mwanamke uwezo wa kuweza kuwa na uzalishaji tuseme, uwezo wa kuwa na nguvu ya kiuchumi, kiasi kwamba mwanamke anaweza kuzalisha na mwanamke anaweza kusupport program fulani ambazo ni za kwake binafsi. Maanake asiweze kuwa tegemezi kwa mtu mwingine.
Okay, hiyo ndo mantiki yake. Na unapozungumza na wanawake wenyewe unagundua wana vitu gani ama wamekwama maeneo gani ambayo unaona kweli walihitaji msaada wa kuhamasishwa kufanya masuala ya kiuchumi?
Kwanza kimsingi tushukuru Mungu kwamba kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watu angalau ambao wamepitia elimu, at least wanawake wengi siku hizi wanapenda kujihusisha na shughuli za uzalishaji kwa maana za kiuchumi. Na ila wengi tu changamoto ambayo wamekuwa wakisema ni upataji kwa mfano wa mitaji kwa wale wanapenda biashara, na wakati mwingine pia mazingira sahihi ya wao kufanya biashara yenyewe. Kwa hiyo tumekuwa tukiwashauri wakati fulani watu tunapozungumza nao kwenye seminars, kwenye workshop mbalimbali, kutumia fursa mbalimbali zilizopo nchini. Mathalani halmashauri mbalimbali zimekuwa zikitoa mikopo kwa wajasiriamali wadogo, kwa kwamba wanawake waweze kujiunga vikundi vya watu watano, 10 na kuendelea, ambapo wanaweza kwenda sasa kupata taratibu za mikopo ili sasa warudi wajiajiri wenyewe. Hiyo moja. Lakini mbili, kumekuwa kuna program ambayo pia ni nzuri inaendelea nchini kati ya vikundi vya wanawake, vikoba hivi, kiasi kwamba wanawake wanajipangia kwamba kila wiki kila tutachangia kiasi fulani, na hicho kiasi mwisho siku mtu, maana yake ni kama mtu amewekeza, ametunza. Kwa mwingine anaweza akaja akakopa ile fedha akarudisha na riba, na baada ya muda fulani, mwaka au miezi 6, wanagawana ile fedha ambayo
Imezalishwa.
imezalishwa.
Okay. Lakini pia unaweza ukakuta wakati unawawezesha wanawake kiuchumi, usiposhirikisha na wanaume panaweza pakaleta shida. Kwa upande wakati mnawaelimisha wanawake wakuze mitaji wafanye hivi, kumbuka wanawake wengine wameolewa au wengine wako na wazazi wao. Kwa hiyo kuna ile maamuzi kusubiria upande wa pili. Napo uwezeshaji kwa pande zote mbili mnaufanyaje?
Kimsingi ukweli ni kwamba tunajitahidi kujenga jamii ambayo ni jumuishi, na ulichokisema ni kweli. Sehemu fulani mkoa wa Mwanza imetokea, akakuta mwanamke ana fedha ndani, mwanamume hajui imetoka wapi.
Okay.
Kwa hiyo kitu ambacho tumekianzisha sasa ni kampeni ya kumsupport huyu mwanamke, lakini familia yake pia angalau iwe na taarifa kwamba mwanamke huyu anakuja, ataelimishwa kuhusu fursa mbalimbali ambazo zinaweza kumsaidia kiuchumi. Lakini mwanamke huyu pia anashauriwa na anaelekezwa asiwe msiri sana kiasi kwamba familia yake pia iweze kuwa na taarifa. Wakimkuta na hela ndani, basi isije kawa changamoto kwa mume wake na wanafamilia wengine pia.
Okay. Na huyo wa Mwanza ilikuwaje? Yani sasa mkafanyaje maamuzi? Alinyang'anywa fedha au ilikuwaje?
Fedha kimsingi mtu hawezi kunyang'anya fedha ambayo ni halali kwake.
Okay.
Kilichofanyika ni kwamba yule mwanaume aliitwa, tukamweleza ukweli wa jinsi ilivyokuwa, na makosa madogo madogo tu mapungufu yalijitokeza kwamba hakupewa taarifa, lakini pia ni kwa sababu pia kwamba yeye ni mvuvi na hivyo anaenda kisiwani na kama baada ya wiki 3 4 huku
Akajua kuna mtu alikuja.
mwanamke.
Ikawa ni wivu.
Yeah.
Hizo ni baadhi ya changamoto. Na changamoto zingine unaweza ukakuta nimesikia hapo wakati wa maelezo yako kwamba hela ziliwekwa ndani.
Yeah.
Je, Amwafundishi jinsi gani ya utunzaji wa sehemu zingine kifedha? Kukaa ndani ni riski.
Kimsingi yule dada alikuwa amechukua ile fedha baada ya kuwa amevunja kikoba. Alikuwa na vikoba zaidi ya vitano.
Okay.
Baada ya kuwa amevunja kikoba kimoja na alikuwa amejiandaa kwa ajili ya kwenda kufanya manunuzi fulani.
Ah, okay. Kwa hiyo
Ya, sasa kama ameiweka hiyo fedha siku sababu mume wake hakuwa na simu, alirudi bila taarifa na yule dada akawa na fedha iko ndani. Na leo kuja mume wake bado yule dada hakumpa taarifa mume wake kwamba kuna fedha ndani. Kwa hiyo ileta kwa alivyoelezwa kweli ndio akawa sasa amekaa sawa.
Akaja akaziona.
Na kizuri ni kwamba nowadays pia namsupport mkewe kwa namna fulani.
Alikuwa muelewa. Okay. Hata akikaa huko mwezi hana hofu kwamba kuna mtu huko anachomeka mkuki.
Yeah. Anaweza. Yeah.
Lakini tukirudi zaidi katika kibiashara, wengi sawa wanaanzisha biashara wanawake walio wengi, lakini utakuta ni zile biashara ndogo ndogo, wapo artists wanaojitahidi hapa katikati, lakini swala la utafutaji masoko mnawapa elimu gani zaidi?
Ukweli kwanza ukija kwenye biashara yenyewe jumla ni kwamba imekuwa na changamoto kwamba wengi wamekuwa hawana ile elimu ya biashara. Kwa kwanza ambacho kinafanyika ni kuwapa mafunzo wajue biashara ni nini na ethics au kwa maana ya maadili ya biashara na circumstances au vitu ambavyo wanaweza kukutana navyo kwenye biashara na namna gani ambavyo wanaweza wakatackle zile issues ambazo wanakutana nazo, kwa maana ya kwa mfano changamoto mbalimbali.
Maadili ya biashara
Lakini pia masuala ya masoko tumekuwa tukiwashauri kutumia mbinu mbalimbali, mathalani mitandao ya kijamii kwa walio na uwezo wa hizi simu za smartphone.
za smartphone. Okay.
Lakini pia hata wengine ambao kwa mfano maeneo vijijini tumekuwa tukiwahamasisha wanapoenda kwenye maeneo mfano kwenye harusi, wanatumia fursa hiyo kutangaza pia biashara yao.
Biashara zao unaenda na mzigo kabisa. Pascal, mimi nikushukuru sana. Muda wetu sio rafiki sana, lakini umezungumza mengi na tumejifunza mengi hadi kule vijijini. Kumbe ukienda kwenye harusi lazima ubebe bidhaa yako, so unabeba pochi na zawadi tu ya kutunza.
Yeah, of course.
Mimi nikushukuru sana pia kwa kufika na kwa kutueleza haya mengi uliotueleza. Na mtazamaji pia asante sana kuchagua EATV na asante kuchagua EATV saa 1 habari pamoja na mjadala.
Asante sana.
Tunakamilisha kwa mjadala hivi sasa. Naitwa Belinda Semtandi, nikutakie usiku mwema.